Karibuni sana kwenye vipindi vyetu vya kujifunza TEHAMA. Nimekuwa nikipokea maswali mengi kutoka kwa walimu baadhi ambao wamesema kwamba kuandika zile formula kwenye Excel zinawashinda kidogo. Sasa wakawa na suggest kwamba wakawa wanatoa mashauri kwamba niandae template ambayo itakuwa ina template ambayo itakuwa ina calculate matokeo ya wanafunzi wa sekondari kwa njia ya division, kwa njia ya kupata wanafunzi idadi, kuna ni kupata idadi ya wanafunzi ambao ambao tunasema division performance, na wakaniomba sana niweze kushare hii template kwa watu baadhi, kushare kwenye kuielezea hii template na kisha kuishare kwa watu. Sasa siku ya leo ningependa sana nimeshaiandaa hii template, na kabla sijaendelea kwamba hii template imeandaliwa kwa division ambazo na viwango ambavyo vitakuwepo kwenye utakapopata template utakuta kuna PDF file, kutakuwepo kuna maelezo yako kwenye maelezo ambayo atakuonyesha jinsi gani hii template inafanya kazi. Lakini kama utaweza kuedit, unaweza kuedit kwa formula ambazo ziko pale, kwa sababu video zilizopita kwa hamna formula yote, yani formula sikuacha. Kwa hiyo siku ya leo nitashare na wewe zile formula, lakini pia na hii Excel sheet nitashare na wewe. Itakusaidia sana kwenye kuandaa matokeo ya wanafunzi wako kama unataka kuandaa kwa haraka, lakini pia kupata wanafunzi kupata matokeo kwa haraka, kujaza kwa haraka inakusaidia sana. Sasa siku ya leo nimeshaandaa hii template, na hii template kama unavyoiona imeandaliwa, na kama unataka kujifunza jinsi ya kuandaa template, kuna video nimeshaiandaa ipo, itakuonyesha jinsi ya kuandaa hii template. Hapo tuna mwanafunzi mmoja ambaye anaitwa Aisha Nasoro. Tutamjaza mwanafunzi wa pili. Hapa ataandika na mwanafunzi wetu wa pili anaitwa Belinda Daudi. Huyu ni F female. Nitaruka hivi vidimba viwili, hichi hapa na hichi hapa, kwa sababu ya division. Nitakuja hichi kidimba cha Kiswahili. Kiswahili ana 68. English unaona inaandika division yenyewe, inaandika grade yenyewe. English huyu ana 72. Geography ana 57. Biology huyu ana 67. Huyu civics ana 71. Huyu history ana 54. Huyu mathematics ana 12. Physics ana 21. Chemistry huyu ana 35. Nikija hapa nikiendelea wa pili, unaona imecalculate GPA, imecalculate division katika na division 2 ya pointi 19, lakini kwenye huku kwenye performance summary inaonyesha kwamba mwanafunzi huyu kama unavyoona hapa, huyu ni female na kwenye 2 tunaye mwanafunzi mmoja. Sasa hii template inamsaidia sana mwalimu kurahisisha majukumu yake. Sasa kwa maelezo hayo ni kama na hivyo viwango kama utaridhika navyo ambavyo nimeviandalia hii kwa wanafunzi wa O level, unaweza ukaitumia, unaweza ukaidownload ukaitumia kwenye shughuli zako za kawaida za shuleni kuandaa matokeo kwa haraka na kwa wepesi zaidi. Sasa hii itakuwa kwenye PDF, itakuwa kwenye kabrasha fulani hivi ambalo itakuwa nimeshare kwenye Google Drive, kwenye comment, kwenye upande wa description hapo chini, lakini kwenye upande wa Facebook nitakuwa nimeshare kwenye upande wa comment na kwenye upande mwingine nitakuwa nimeshare, nitakuonyesha jinsi gani nilivyoishare. Utaifungua hiyo template alafu ukisha utaunzip kama kwenye PC, alafu utaiweka kwenye PC. Ukisha kwenye PC utaifungulia kwenye Excel, alafu utaedit ya majina. Unaweza ukaja ukaedit mkoa, ukaedit hizi, ukaedit ukamaliza.
Lakini pia inakusaidia sana kwenye shughuli zako za kila siku. Lakini pia unaweza ukaedit hizi namba. Kuna wanafunzi kama wa form 3 hawana namba, watumie namba kwenye kuandaa matokeo. Unaweza pia ukaedit. Unaweza ukastore hizi namba ukasogeza hichi kidimba kikasogea, alafu kuandika namba za kawaida. Kwa ndio hivyo, kwa unaweza ukaongeza hizi cells zikawa zina upana fulani ambao unaweza wakano wa wanafunzi kuona. Hii ni nzuri sana kwa wanafunzi wa level, na nakushukuru sana kwa kusikiliza. Nashukuru sana kwa kuwa muda wetu wa kufuatilia mafunzo. Kwa majina naitwa Charles Mwanga, ni ICT expert, nihusika na masuala haya ya Excel, masuala ya kutengeneza website, kutengeneza mifumo na mambo mbalimbali hayo. Nina mpango wa mbeleni kutoa hizi shiti, kutoa kwenye mfumo wa shiti kuingiza kwenye mfumo wa mifumo, yani kama mfumo wa kuingiza matokeo na kutoa PDF, kugenerate PDF. Utakuwa ni mpango wangu, lakini kwa sasa hivi tuendelee kujifunza na share na walimu wengine waweze kujifunza. Kuna video zangu nyingine nitaziweka hapo kwenye description ambazo nimefundisha, kuna za elimu shule ya msingi na kuna za sekondari. Hizi formula zipo na hizi formula nitatenga video zake kwa ajili ya kuzifundisha hizi formula kwa ajili ya walimu ambao wanapenda kujifunza formula mbalimbali. Asante sana na kutakia wakati mwema.